Kuna watu walikuwa wananiuliza kumbe bana RDC na wenyewe wanajua sana kucheza mpira, sio kucheza muziki tu. Upande wa burudani, mwanamuziki mkongwe wa muziki wa dance nchini Ali Choki Luambo amewataka wanamuziki wachanga wanaoimba aina ya muziki wa dance kuzingatia miiko ya muziki huo ili waweze kukua zaidi na kupata mafanikio kupitia muziki wa dance. Sports Lady Theresia Mwanga anatupasha habari.
Ndani ya mkoa wa Arusha, nguli wa muziki wa dansi Ali Choki maarufu kwa jina la Mzee wa Farasi akionyesha umahiri wake wa kuimba kwa wanamuziki wa bendi ya muziki ya Wisdom iliyopo Monduli, Arusha.
Tukumbuke wale wakale waliosema jirani yako ndio.
Ali Choki anasema muziki wa dansi una miko yake na endapo mwanamuziki asipoifuata lazima atapotea.
Kuna miiko na kuna vitu ambavyo vya muziki vinavyosababisha labda watu wapotee. Mfano labda kama madawa ya kulevya, vitu vingine, mfano nini, mfano sisi kama mimi labda naweza kusema Mwenyezi Mungu amenijalia, sinywi kinywaji chochote, kilevi chochote, situmii labda kilevi chochote cha kuvuta, labda aidha kama ni bangi au nini, situmii. Lakini mimi nikiona stage na nikiona mashabiki pale huwa nalewa. Unaweza kufikiria labda nimelewa kabisa, nimelewa pombe labda kupitiliza, lakini kumbe situmii kitu chochote.
Anasema mpaka sasa wanatafuta wanamuziki wa kuwakabidhi kijiti cha muziki huo walichokipokea kutoka kwa Mzee Ngurumo na wenzake, lakini bado hawajapata mwenye sifa ya kukabidhiwa.
Mpaka sasa hivi tunahitaji tumkabidhi mtu kijiti, lakini tunashindwa tumkabidhi nani, kwa sababu unakuta asilimia kubwa ya vijana wa sasa hivi hawaangalii ile nidhamu ya ile kazi yao. Umeona? Kwa sababu toka wakati wa Ali Choki, Banza na Muumini, basi hawajatokea tena watu wengine ambao wakabidhi kile kijiti.
Licha ya kukosekana kundi au mwanamuziki wa kukabidhiwa kijiti cha muziki huo, Choki amekiri kuwa kwa sasa muziki wa dansi umekuwa, kwani umesambaa karibia nchi nzima, tofauti na awali ulikuwa ukivuma sana ndani ya jiji la Dar es Salaam, na ujio wake ndani ya mkoa wa Arusha unaelezwa kuleta chachu ya mabadiliko kwa vijana wa Wisdom Music Band.
Tumefika mbali sana, kwa sababu kitu kama hiki nilichokiona leo cha Wisdom, sikutegemea kama nitakikuta kitu kama hiki hapa ndani ya Monduli.
Na ametufundisha vitu vingi ambavyo kwa kweli vitatufikisha mbali.
Muziki wa dansi ni moja kati ya aina ya muziki inayopendwa sana Afrika kutokana na mashairi yake kubeba jumbe zenye mafunzo na maadili ya Kiafrika. Teresia Mwanga, Star TV, Arusha.